Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, kuna maono Mungu aliye juu mbinguni amenifichulia. Hayo maono yanauma sana, hayo maono yanasikitisha sana. Amenionyesha kwamba familia nyingi zimefuga mapepo, familia nyingi zimefuga mizimu, familia nyingi zimefuga maalien. Mungu aliye juu mbinguni amenionyesha kwamba watoto wengi wanayajua, lakini wanatishiwa eti wasiseme. Mungu ameniambia kwamba ni watoto wengi wanayaona, watoto wengi wanaona, lakini wanatishiwa eti wewe ukisema tutakumaliza, wewe ukisema tutakuondoa. Na watoto wengi wanatishiwa sana, watoto wengi wanajaribiwa na hayo mapepo na hayo mizimu, kutokana familia zao zimefuga mapepo hayo. Familia nyingi zimefuga mizimu ndani ya nyumba zao. Mungu ameniambia kwamba watoto wengi wakianza kusema, kutangaza, wanaambiwa ya kwamba ni vichaa, hawana akili, kwa sababu wao kazi yao ukishamjua, ukishamgundua, wanakutupia mapepo ya kufanya kichaa. Wanakutupia mapepo uanze kulewa na kuvuta bangi, ili yale uliyoyaona waseme ni bangi, waseme hujayaona, waseme wewe ni punguani. Nakumbuka siku moja mimi nilivyoanza kutaja, nilivyoonyeshwa kuhusu mama yangu, watu wengi walisema mimi ni kichaa, mimi ni kwa sababu nimevuta bangi, mimi sijui nimefanya nini. Wameniita majina tofauti kwa sababu wameona nafichua siri zao, lazima wajitetee kupitia njia nyingine. Ninyi watoto mahali mlipo, msiogope na msikubali ukianza kuyaona kuonyeshwa na Mungu aliye juu mbinguni, eti wakupeleka hospitali, eti kwenye hospitali ya watu hawana akili, eti wakupeleka kwenye mental hospital. Ni uongo. Wanakupeleka kule wakupatie madawa. Hakuna dawa ya akili, ni uongo. Hakuna dawa ya akili. Wanaenda kule wakupatie yale madawa, waanze kulewa, zile kumbukumbu ulizoonyeshwa usizikumbuke. Hiyo ndo mpango yao. Mungu amenionyesha kwamba wanawapeleka hospitali eti mnaenda kutibiwa, mna mental health, sijui mna mental problem, wakati sio mental problem, wakati mmeonyeshwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wale wanafanya njia hiyo. Ukiangalia wazazi wengi, ukianza kutaja vile umeonyesha, wanakimbilia wapi? Hospitali. Wanasema mtoto wangu ana matatizo ya akili, mtoto wangu ana matatizo ya akili. Wewe ukianza kuyaona usikimbilie kule. Kama baba yako au mama yako hakutafutii mchungaji wa kukuombea, usikubali kwenda hospitali eti wakupatie sijui sindano, wakuchome sindano, sijui wapatie dawa. Huo ni uongo, kwa sababu Mungu anakuwa amekufichulia siri nyingi. Wewe ukianza kuonyeshwa mambo kama hayo, unitafute mimi Prophet James Ndayishimiye, nitakusaidia, nitakuombea kwa Mungu aliye juu mbinguni, na nitakufundisha jinsi ya kuwakemea, jinsi ya kukemea mapepo na mizimu na maalien, na utawashinda. Wasikutishie, kwa sababu Mungu amenionyesha kwamba watoto wengi wanatishiwa na wazazi wao, kwa sababu wameshaonyeshwa, wameshaona siri. Wanamwambia ukisema tutakumaliza, ukisema tutakuua. Sasa ndio hiyo wanakusema huyu ana matatizo ya akili, huyu inawezekana ni bangi. Sasa wakishaona wewe umewagundua, jambo la kwanza wanakutupia mapepo ya kuvuta bangi, ili mwisho wa siku waseme wewe ni bangi, inakuongelesha mambo kama hayo. Ikishindikana kwa bangi, wanakutupia pepo ya kulewa sana, halafu waseme unajua mtu akilewa hakumbuki. Wakishindikana watakuchanganya kisaikolojia, kiakili, waseme wewe ni punguani, wakupeleke hospitali. Sasa wewe usikubali. Ukiyaona, ukionyeshwa, nitafute, nitakusaidia. Mimi nasaidia kondoo za Bwana kwa bure, siomba hata senti 5. Namba yangu ni kujumulisha 1 385 377 9155. Niko hapa kukusaidia. Mimi nimetumwa na Mungu kuja kupigania kondoo zake. Siomba hata senti 5. Mimi nitakusaidia kwa bure, ili uone mkono wa Mungu aliye juu mbinguni. Uone mkono wa Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, El Elyon, God Most High. Uone uwezo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wengi wasiwadanganye tena, eti tusiseme tutakumaliza, tutakuua. Hapana, huo ni uongo. Nitafute, nitakusaidia. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.